Ndugu zangu katika imani, katika jumla ya maandalizi ya kuiendea Ramadhani ni pamoja na kuweka maazimio ya kukithirisha usomaji wa Qur'ani. Waqad qila qadiman, na palipatwa kusema huko zamani kwamba maghbunun man tasawa yaumahu, amepata hasara yule mtu ambaye jana yake na leo yake hazina tofauti. Yaani alivyokuwa jana na alivyo leo hakuna mabadiliko yoyote, hajaongeza chochote. Maana yake tunatakiwa tujitahidi siku zetu zisifanane, Ramadhani iliyopita isifanane na Ramadhani inayokuja. Kwa hiyo tunaposema maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokuja, hatumaanishi sasa tujipange kibajeti, bajeti yetu inakuwaje. Haya sio malengo wala sio makusudio. Lakini wapo ambao wanajipanga pia vile vile kwa Ramadhani inayokuja kwa maandalizi ya ratiba ya tamthilia. Haya sio makusudio ya maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini maandalizi mengine, mtu anajipanga na mapema kabisa, Idi ya mwaka huu itakuwaje? Anaweza kuanza kupanga watoto watavaa nini, watakula nini siku ya Idi kabla hata ya kuifikiria zakatul fitri. Kwa hiyo tunaposema maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatukusudii vile vitu ambavyo havitupatii faida yeyote ile, bali kinyume chake ni yale maandalizi ya kuisoma Qur'ani, maandalizi ya kuitafuta Lailatul Qadri, lakini maandalizi hata pia vile vile ya zakatu alfitri. Anasimulia Bi Aisha katika moja ya hadithi zake kwamba baadhi yetu tulikuwa tunadaiwa saumu ya Ramadhani iliyopita, na inapofika mwezi wa Shaabani ndio tulikuwa tukikamilisha kulipa. Anamalizana na deni kabla kuingia Ramadhani nyingine, na haya hasa ndio makusudio ya maandalizi ya kuipokea Ramadhani nyingine, kwa kuanza kuitazama Ramadhani iliyopita. Hudaiwi?